Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Mungu ni mwema. Nilikuwa nataka tuendelee moja kwa moja na somo letu la Roho Mtakatifu, ila kuna neno la mtu hapa siwezi nikalizuia. Kwa hiyo tutaanza kwanza huko, alafu ndipo tutaendelea na somo letu la Roho Mtakatifu. Injili ya Marko sura ile ya 8 kuanzia mstari ule wa 22 mpaka mstari ule wa 26. Sijajua ni neno la nani, lakini litakuja kama ujumbe wa neno, lakini utakapolisikia na linakuhusu, kumbuka neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, ni nuru ya njia yetu. Anaposema ni taa ya miguu yetu, neno la Mungu linaweza likasema na wewe, likakuonyesha hapo ulipo sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema ni nuru ya njia yetu, neno la Mungu linaweza likasema na wewe na likakuongoza jinsi ya kutoka hapo ulipo kwenda mahali ambapo unatamani kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wao walimletea Yesu kipofu baada ya Yesu kuingia Bethsaida, alafu wakampelekea Yesu yule kipofu, alafu wao wakamsihi Yesu amguse. Yesu akakubaliana nao kwamba atamgusa, lakini namna alivyomgusa ndo nataka tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza ukamwomba Yesu jambo, alafu ukaona hamna jibu, ukafikiri hajakusikia na ukafikiri kwamba hajakukubali, kumbe kuna kitu anakifanya wewe ukijui, kwa hiyo hushirikiani naye, alafu kile unachomwomba hakiji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Yesu alifanya nini? Yeye akamshika mkono yule kipofu. Wao wamemsihi Yesu amguse yule kipofu kwenye macho. Yeye Yesu hakumgusa yule kipofu kwenye macho. Akamshika mkono, akamchukua nje ya kijiji. Sasa huwa hapa ndipo tunaposhindanaga na Yesu. Yaani kuna vitu vingine ambavyo unamwomba Yesu afanye kwa ajili yako, lakini hapo ulipo hawezi akafanya. Ili afanye, lazima kwanza akutoe hapo ulipo. Yaani haya mazingira uliopo yanachangia tatizo ulilonalo. Nisaidie kumhubiria jirani yako, mwambie mazingira uliopo yanachangia tatizo ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira sio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni lingine, lakini mazingira uliopo, marafiki ulionao, vitu unavyojihusisha navyo, mahali unapokwenda, hivyo vinachangia katika shida ulionayo ambao unamwomba Yesu aitatue. Yesu hajakataa. Nisaidie kumhubiria jirani yako, mwambie Yesu hajakataa ishu yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anakupenda, Yesu anakujali, ila sasa wewe ndio umekataa. Amekushika mkono, unauliza unanishikia mkono wa nini? Sina tatizo la mkono, na tatizo la macho. Alafu wewe unamshika yeye mkono, unamwelekezea kwenye macho, anasema a a. Na kushika mkono kwa sababu huoni, akamshika mkono akamleta nje ya kijiji. Yuko tayari kufanya, lakini wewe hutaki kutoka nje ya hicho kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio kwamba hujui unatakiwa kutoka nje ya nini. Amekusemesha. Nasikia. Hebu sema hakutoa watu wote kijijini. Sawa eh? Alimtoa tu yule kipofu. Kwa hiyo usimuulize Yesu, mbona mimi tu unaniambia nifanye hivi? Mbona fulani umwambie, wewe si ndo unataka uguswe? Sasa ili nikuguse, kubali nikutoe kijijini. Using'ang'anie kijijini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanasema huyu pastor naye, aka sio mimi, nimesema huyu Yesu naye. Bwana Yesu apewe sifa. Akamshika mkono, akamchukua nje ya kijiji. Kwa hiyo kama unataka akuguse, kubali akushike mkono, akutoe nje ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akutoe kwenye nje ya namna hiyo ya kufikiri, akutoe nje ya mzunguko hao wa watu, akutoe nje ya hiyo tabia ulionayo, ili aweze kufanya kile ulichomwomba. Tatizo sio yeye kufanya unachomwomba, tatizo ni ulipo. Sasa kwenye kile kijiji kulikuwa na watu wanaona. Kwa yule kipofu angeweza kusema, Yesu, kama huwezi kunisaidia kwenye hichi kijiji basi, kama unataka kunisaidia nisaidie, kama huwezi kunisaidia hapa hapa kwenye hichi kijiji basi. Lakini yule kipofu akakubali, akatoka na Yesu nje ya kijiji. Alafu anasema akamtemea mate. Hebu sema akamtemea mate. Yaani kakaangu, dadangu, soma tu, umetemewa mate. Hata kama ni Yesu kwa kutemea, si amekutemea mate. Kutemea mate sio jambo zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo nalotaka ulione hapa, akafanya tofauti na alivyotarajia. Bwana Yesu asifiwe. Wao walitaka Yesu amguse, lakini Yesu alijua kwamba issue sio kumgusa, issue ni kwamba huyu kipofu aone. Sasa namna mimi nitakavyofanya sio lazima iwe namna ambavyo wewe unaelewa, kwa sababu njia zangu sio njia zenu na mawazo yangu sio mawazo yenu. Kama mbingu ilivyo juu kuliko nchi, kadhalika njia zangu na mawazo yangu ya juu sana kuliko njia zenu na mawazo yenu. Kwa hiyo sio kwamba tu atakutoa nje ya kijiji, lakini vile vile Yesu atafanya kinyume na matarajio yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna, kabla hatujaendelea hapa, ngoja nikuonyeshe Isaya yalimkuta haya. Isaya sura ya 64. Isaya sura ya 64. Anaomba Isaya. Na maombi mazuri Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni mazuri. Ukipeleka maombi yako mahali, yakisikiwa, yakijibiwa, unasikia raha. Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo tu la Mungu ni kwamba unamwomba usiyemuona. Anajibu kwa njia usizozielewa, lakini kujibu anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema laiti ungepasua mbingu na kushuka ili milima iteteme mbele zako. Haya ndio maombi ambayo mara nyingi tunaombaga. Yaani tunajua hitaji tulilonalo, alafu tunamuelekeza Mungu afanyaje ili atatue tatizo letu. Sasa kama unajua cha kufanya, si ufanye utatue? Ukienda kwa Mungu usiende kumfundisha namna ya kufanya. Wewe mpelekee hitaji lako, alafu mwache Mungu abadilishe lile ambalo linahitaji kubadilisha kwa njia ambazo yeye amechagua kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama vile moto uchomapo vichaka. Yaani huwa maombi yetu ni mazuri, tunamwelekezaga Mungu vizuri kweli kweli. Na moto uchemshapo maji, ili kuwajulisha adui zako jina lako, mataifa wakatetemeka mbele zako. Lakini anasema mstari wa 3, angalia sasa Mungu amesikia yale maombi na akayajibu. Anasema ulipofanya mambo ya kutisha tusiyoyatazamia. Kwa hiyo unapomwomba Mungu, jiandae yeye kufanya mambo ambayo hukuyatazamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujumbe, mkazo wa ujumbe ambao Mungu anauleta kwetu asubuhi ya leo ni kwamba tunapompelekea mahitaji tuwe tayari kujua kwamba inawezekana mazingira tuliyopo yanachangia katika ile hali tulionayo, na Yesu hawezi akajibu mahitaji yetu ndani ya mazingira yanayochangia tatizo tulilonalo. Anatutoa kwanza katika yale mazingira, ndipo anajibu lile hitaji tulilonalo. Na bado anapokuja kujibu, anakuja kujibu kwa namna ambazo hatukutarajia. Kabla tujarudi kule Marko, hebu twende kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 19 kuanzia mstari wa 15. Sasa hapo Yesu kwa kushika mkono na unajua, Bwana Yesu asifiwe. Alafu Yesu anakuvuta ili akutoe na unajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu kimoja ambacho najua kuhusu Yesu, hata mburuza mtu amtoe. Anakushika mkono na kuvuta ili ufuate. Usipofuata Na yeye anatulia. Anasema hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema. Sasa kule kwenye Marko Yesu alimshika mtu mkono akawa anamvuta kidogo, kwa hiyo ni kama anamwambia. Lakini hapa kwa Lutu ni ngazi nyingine, akaanza kumhimiza. Akikwambia alafu husikii, anaanza sasa kukuhimiza. Sasa hiyo ni level nyingine kabisa anakupeleka. Anasema wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Biblia inasema akakawia kawia. Hebu sema sitakawia kawia. Yaani unapojua uamuzi sahihi wa kufanya, Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojua jambo sahihi la kufanya, usikawie kawie kulifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda nafikiri kwenye kitabu cha Mwanzo 12, Mwanzo 12:1, Mungu alizungumza na Ibrahim akamwambia toka. Biblia inasema akatoka. Ukienda Mwanzo sura ya 22, Mungu anazungumza na Ibrahim, anasema mchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uende mpaka mlima nitakao kuonyesha, umtoe kama sadaka ya kuteketeza huko. Asubuhi na mapema akaondoka. Usikawie kawie wakati unapojua jambo unalotakiwa kufanya, lifanye. Akakawia kawia. Anasema nao wale watu wakamshika mkono. Sasa hii kumshika mkono ya hapa ni tofauti na ya Marko. Ya Marko alimshika mkono kama kumwongoza. Hapa alimshika mkono ili amburutie nje. Wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Kuna vitu vingine Mungu anakutoa ndani yake kwa sababu anakuhurumia. Kwa hiyo anapokuhurumia usihesabu kwamba umepoteza, kakuhurumia, kakutoa katika hiyo hali. Anasema ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako usitazame nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mara nyingi tunakuwa na muunganiko wa kihisia na kule tulikotolewa. Kwa hiyo unaanza kukumbuka kule kijijini ulikotoka, kwenye kile kijiji alichokutoa. Kama wana wa Israeli walikuwa wanapita jangwani, wakawa wanakumbuka nyama, wanakumbuka vitunguu saumu, wanakumbuka matango, wanakumbuka yani mapochopocho ya Misri. Walikuwa wanakula vizuri, lakini walikuwa wanatumikishwa na Wamisri. Sio kwamba walikuwa wanawalisha vizuri kwa sababu wanawapenda, walikuwa wanawalisha vizuri ili wawe na nguvu ya kuwatumikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipotoka kule Misri, walipopita jangwani, sawa, Mungu alikutana na mahitaji yao, lakini hawakuwa wanakula raha kama walizokuwa wanakula kichakula walipokuwa wako Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Yaani usisite sita, yani kama unatoka toka mazima. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako usisite sita, kama unatoka toka mazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini toke mazima, pastor? Si umemwomba Yesu afanye kitu kwa ajili yako? Sasa Yesu anataka akutoe kwenye kile kijiji, anataka akutoe katika hiyo hali ulionayo, anataka akutoe hapo ulipo, kwa sababu hapo ulipo panachangia tatizo ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu anasema ujiponye mlimani. Sasa wangapi tunakubaliana kwamba mlimani ni mahali palipo nyanyuka kuliko bondeni? Kwa unajua kuna matatizo mengine unayo kwa sababu uko bondeni. Ukishapandisha kiwango chako cha maisha, ukipandisha kiwango chako cha maombi, ukipandisha kiwango chako cha kufikiri, ukipandisha kiwango chako cha watu unaohusiana nao, kuna vitu vingine tu vitaisha. Hivyo nafahamu kwamba kuna level ya watu ambao ukishafika ukiwa na mahusiano nao huko ukutane na umbea. Yaani kuna watu hawana muda wa kupiga nini? Umbea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa alimradi unakaa kwenye level ya kupenda umbea. Unajua unapopenda umbea kuna kiwango chake cha maisha. Usimwambie Yesu ainulie maisha yako hapo. Yesu anasema sawa, nataka niinue maisha yako, nataka nikutoe kwenye genge la wambea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wale ambao yale mazingira uliopo, Kubali Yesu akuchomoe katika yale mazingira. Hebu turudi Marko pale tumalize. Marko sura ya 8. Kwa Yesu kamshika mkono yule kipofu, kamtoa nje ya mji, kamtemea mate ya macho, alafu sasa ndipo akamwekea mikono yake. Sasa kwa nini alimtemea mate mimi hata sijui. Akamuuliza, waona kitu? Kwa hiyo huu ni mguso wa kwanza. Hebu sema mguso wa kwanza. Anasema akatazama juu akasema naona watu kama miti inakwenda. Yaani maana yake, yani mwanzoni alikuwa haoni, lakini sasa anaona, lakini hakieleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mshukuru Mungu kwamba umetoka katika hali ya hamna kinachoendelea mpaka umefika ni hali ambapo yanayoendelea hayaeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo kulikuwa hamna kinachotokea, lakini sasa kuna yanayotokea lakini hayaeleweki. Watu kama nini? Miti. Anaposema watu kama miti, maana yake yani sina uhakika ninachoona ni watu au miti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alipoona hivyo, mstari wa 25 anasema ndipo akaweka tena mikono juu ya samani, ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii kitu ilihitaji na mguso wa pili. Kwa hiyo ule mguso wa kwanza Mungu ametenda lakini hakieleweki, kisikusumbue, subiri mguso mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua kuna picha naiona, naona nchi mbili zilizopakana. Huku haieleweki, huku kinaeleweka. Alafu kuna wengine wetu tuko pale mpakani. Yaani tuko pale mpakani. Yaani umepita kwenye kipindi kirefu cha hakieleweki mpaka unadhani kwamba ndivyo itakavyoendelea kuwa. Lakini uko mpakani unakaribia kuvuka kuingia kwenye kinaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa kabisa. Bado Mungu anaendelea kufanya. Kumbuka unalohitaji. Umeenda umemwambia, kakushika mkono, kakutoa kijijini, kakutemea mate, kafanya kwa namna ambayo hukutarajia, alafu alipokuwekea mkono, udhihirisho uliokuja hakieleweki. Anakugusa tena, kitaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mstari wa 26, akampeleka nyumbani kwake. Naona sasa Yesu kamtoa nje ya kijiji, haijaishia hapo. Yesu akasema, Bwana twende nyumbani kwangu. Kumbe Yesu alikuwa na kwake pastor. Akaenda naye nyumbani kwake. Alafu akisema hata kijijini usiingie. Kwa hiyo sio kwamba tu alimtoa kijijini ili amponye, lakini vile vile akamwambia na huko kijijini usirudi tena. Usije ukafanywa muujiza alafu ukarudi tena kwenye lile genge. Kwa wale washikaji, kwa wale masomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa aina ile ya maisha ambayo Yesu alikutoa ili akutendee, umetoka toka mazima. Nisaidie kumwambia jirani yako, umetoka toka mazima. Bwana Yesu asifiwe. Akampeleka nyumbani kwake akisema hata kijijini usiingie. Kwa hakumtoa tu kijijini ili amponye, alimtoa kijijini alafu akaenda naye nyumbani kwake. Na najua alienda naye nyumbani kwake kwa sababu sasa huyu mtu hana mahali pa kukaa. Yesu akasema ngoja nitakaa naye kwa muda wakati mambo yake yanakaa vizuri, aweze kusimama kwa miguu yake miwili kwenye huu mji mpya ambaye nampeleka. Kwa hiyo Yesu alikuja mahususi Bethsaida ili sio amponye kipofu aliyoko Bethsaida, lakini abadilishe kabisa na maisha ya yule kipofu aliyoko Bethsaida. Akamshika akamtoa nje ya kile kijiji na akamzuia, akamwambia hata huko kijijini usirudi nini tena. Na hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yule ambaye neno linamhusu, Mungu amesema na wewe na najua amesema na wewe wazi wazi, fanya ya kupasayo. Hebu sema nitafanya yanipasayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Pastor, nitajuaje kwamba Mungu alikuwa anasema na mimi katika hilo neno lililotangulia? We kama ulisikia tu uwepo wa Mungu umekufunika wakati naongea, yani Mungu ndo anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukiweka mkono wako mbele ya kinywa chako wakati unaongea, unasikia na pumzi yako inatoka. Kwa hiyo huwa Mungu anapozungumza na mtu na pumzi yake vile vile inaachiliwa juu ya yule mtu. Lakini wakati mwingine ndani ya moyo wako unasikia kabisa Mungu alikuwa anasema na wewe.
Na labda unajiuliza nani kamwambia pastor? Mimi hamna aliyeniambia. Si nimezungumza neno la jumla tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ambapo inabidi utoke. Bwana Yesu asifiwe. Ili Yesu aweze kufanya kwa ajili yako. Katika msimu uliopita wa maisha yako ilikuwa ni sawa hivyo unavyoishi. Lakini katika msimu unaokuja, ili Yesu aweze kufanya yale anayotaka kufanya maishani mwako, lazima hilo libadilike. Katika msimu uliopita inawezekana Mungu alikuwa hakusumbui ukienda klabu, lakini hapa leo anakuambia kwamba ukitaka nifanye hilo tuachane na mambo ya klabu. Bwana Yesu asifiwe. Sema I hear you pastor. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, kwani watu waliokoka wanaenda klabu? Yaani hapa Yesu akifungua macho yako, wako watu wanaenda klabu. Lakini sasa hiyo ni siri, Yesu sio mbea, hiyo ni siri kati yake Yesu na huyo nini? Mtu. Sio kwamba Yesu anakubaliana na hali hiyo ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anajua atakaposema na wewe, na inawezekana asubuhi ya leo ni siku hiyo moja ambayo anasema na wewe. Toka Bethsaida. Toka katika hicho kijiji. Acha kuwa mwanachama wa hicho kijiji. Kataa huo wanakijiji. Hicho kijiji hakikuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tukirudi kwenye somo letu la
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.